Kwa jina anaitwa Geoffrey Gamba, ni mzaliwa mkoani Geita, wilaya ya Chato. Elimu yangu ya msingi nimeipata wilayani Chato na shule ya msingi Kalema. Baada ya hapo nilijiunga na elimu ya sekondari Chato Sekondari pale pale wilayani kwetu Chato. Baada ya hapo nilianza safari nyingine ya maisha baada ya kuhitimu elimu yangu ya sekondari. Safari yangu ya maisha nilitoka Chato na kuja Arusha nilipoanza kari yangu ya sanaa. Nilianza kufanya sanaa za maigizo nikiwa Arusha na kujiunga na vikundi tofauti tofauti vya Arusha. Lakini nilipitia changamoto nyingi sana kwenye kuhakikisha napambania ndoto zangu za sanaa. Nilikuwa na ndoto siku moja kuja kuwa mwigizaji mkubwa sana wa movie, na vile vile nilikuwa na ndoto ya kuwa mtangazaji. Familia yetu ina watangazaji wazuri wenye umahiri. Alikuwepo marehemu Isaac Mienjo Gamba, ni familia yetu. Lakini tuna Isaac Mtaki Gamba na vile vile ni mtangazaji, ni moja ya familia. Kwa hiyo kipaji cha utangazaji kipo ndani ya familia. Lakini kwenye usu upande wa movie, nilipoingia kuigiza nilipitia changamoto nyingi sana, ikiwemo watu kunibeza, kuniambia siwezi. Lakini sikusubutu kukata tamaa. Nilizidi kupambana, nikazidi kufocus kwa kuamini kitu ninachotaka kufanya. Ndio maana kimenifanya leo niko hapa. Na nilipambana sana kuhakikisha natetea ndoto zangu. Kuna watu walinibeza na kunizihaki kuwa siwezi, lakini sikukata tamaa. Ninachokuomba kijana mwenzangu, kama una ndoto, focus kwenye kitu unachokiamini. Usitake kukata tamaa. Kuna watu watakatisha tamaa, kuna watu watakubeza. Wewe focus kwenye kitu unachokifanya. Naamini ndoto zako zitatimia na utakuwa kweli. Mimi leo Gamba, naamini mwaka 2019 ndoto zangu zimeweza kutimia, japo hazijanileta mafanikio yote, kwa sababu nilikuwa na ndoto za kuwa mwigizaji na vile vile nimeweza kukutana na wasanii wakubwa wa movie na kufanya movie na kama Mzee Msisiri. Kwenye upande wa media, utangazaji, nimeweza kusubutu kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti wakubwa, ambapo nilikuwa sijawahi kutarajia kama siku naweza kukutana nao. Lakini vile vile unaweza kuwa na kipaji ukakoswa mtu wa kukushika mkono. Leo hii mimi nimeshikwa mkono na mtu, ndo maana nafanya mpaka niko hapa. Napenda kumpongeza, shukrani zangu za dhati nazipeleka kwa uongozi wangu wa mtabibu Dr. Sultani Mitimingi, ambaye kaamua kunishika mkono kijana nitimize ndoto za kipaji changu. Na vile vile napongeza uongozi wa Sultan Media, wameweza kuamini kipaji changu, ndio maana wameamua kunishika mkono. Lakini silaha pekee iliyonifanya mpaka leo niko hapa ni nidhamu, uvumilivu, kutokukata tamaa. Ndio maana leo mimi niko hapa. Hivyo basi, silaha pekee ni uvumilivu, nidhamu zitakufanya ufike mbali kwenye kitu unachokihitaji ukifanya. Napenda kuwashukuru sana walioenda kunisapoti. Ninachowaambia ndani ya Sultan Media 2020 mwaka 2020 tutakuwa na vitu vizuri. Hivyo basi unaweza ukaendelea kuungana na sisi kuhakikisha unapata vitu vizuri. Sisi Sultan Media tunawatakia heri ya mwaka mpya na heri ya Christmas.